Kuelekea wapi? Uko Tarakea, uko Rombo Tarakea.
Mm.
Kweli hatukukaa sana kwenye gari, ni kitu kama kilichukua masaa 7 kama sio masaa 6.
Mm.
Tukawa tumefika, naona tunafika mpakani, tunakaguliwa, taratibu nyingine zinafata, tukafika.
Mm.
Tulivyofika tukapanda tena gari nyingine. Hapo mpakani tulipofika tulipanda tena gari nyingine.
Mm.
Yaani mimi siko na furaha, yani lakini najiambia tu wiki moja zitaenda siku mbili. Leo si leo ya kwanza. Yaani najihesabia tu, nipo kwenye gari lakini najihesabia siku hazitaenda sana, nitafanyaje? Nitarudi. Na mama alikuwa ameniambia kwamba kama ukishindwa kurudishwa, njia ambayo utapita kuja huku, njia ambayo utapita kwenda huko, iangalie njia kiasi kwamba utaweza wewe kurudi peke yako, kwa sababu ukifika tu Nairobi wewe hauwezi ukapotea nyumbani. Hata ukifika tu stendi unajua namna ya kunitafuta hivi, namba yangu ya simu ni hii hapa. Hivyo mimi sikuwa na simu, utamwambia mtu anipigie, nitafanyaje, nitakufuata. Alikuwa amebadilisha hela ya Kenya ikawa hela ya Tanzania, akaniambia siku unatoka huko kama ukishindwa kurudishwa utatumia hii hela kurudi hapa.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akaniambia hii usimwambie mtu yote, kwenye ile begi la shule ndo aliniwekea ile hela. Hii usimuoneshe mtu. Ikitokea unataka kurudi na ukanyimwa kurudi, urudi na hii hela. Nikamwambia sawa.
Kama umeificha.
Nimeificha kwenye begi la daftari, begi la nguo lilikuwa lina nguo tu, ile begi la vitabu vya shule ndo nikaeka ile hela. Basi tukafika sehemu huko Tarakea, tukafika sehemu tukashuka kwenye gari, tukaanza kutembea. Hakukuwa na bodaboda kama saa hivi ambavyo ukishuka kwenye basi unapiganiwa na bodaboda, hakukuwa nazo.
Mm.
Kulikuwa hakuna, yani ukishuka kama umeshushiwa sehemu fulani, usafiri nilikuwa naona tunatumia ni kutembea kuelekea huko sehemu ambako unaenda.
Unaenda.
Pikipiki mimi nilikuwa naziona lakini moja moja, na ni za watu binafsi wana shughuli zao, hawabebi watu.
Sio za kibiashara.
Ehe, hawabebi watu. Mnashuka mnatembea. Sasa tukashuka, baba akabeba yale mabegi. Yani pale tulikoshuka tukakuta rafiki yake ambaye mimi nilizoea kumuonaga anakuja sana pale nyumbani kwa mama. Tukamkuta pale, naye akanifurahia, akanikumbatia, tukaanza kuelekea huko nyumbani. Tulivyoelekea huko nyumbani, tukakaribishwa, tukamkuta mama na baba. Baba akaniambia huyu ni shangazi yako na huyu ni mume wake, kwa hiyo utakaa hapa. Wakaitwa watoto wake. Walikuwa wakubwa kuliko mimi. Walikuwa ni wana umri, ni mabinti wakubwa wakubwa tofauti na mimi.
Mm.
Ni mabinamu zako, binamu, kazi ni vipi, safi. Tukasalimiana kama ilivyo kawaida. Sasa imefika tena muda umeenda, kama imefika tena jioni, baba ananiambia tena nabaki pale, yeye anaenda nyumbani. Sasa mimi nikawa naona sasa huyu mtu nimemzoea kwa siku mbili, naye ananiacha tena hapa, anaenda sehemu nyingine.
Nyingine.
So ikawa mbaya, yani ikawa mbaya, ile ndo ikanisumbua tena kabisa. Yani ikanifanya nikajisikia tena vibaya kabisa.
Mm.
Bora yani angebaki, mimi ningejisikia kidogo kuna mtu ambaye nimetoka naye sehemu ananijua.
Kwa sababu alikuchukua kule akasema mnaenda wote.
Ehe.
Kufika akakuacha tena sehemu yake akaondoka.
Akaniacha tena kwa shangazi, akaenda nyumbani kwake. Kwa sababu huko nyumbani kwa mama ilikuwa tu inafununu kwamba kuna mtoto mwingine ataletwa, kuna mtoto mwingine atafanyaje? Ataletwa. Akaniacha tena pale. Alivyoniacha pale, wale watoto, wale mabinamu walikuwa wanaongea Kiswahili. Kiswahili mimi nilikuwa naishika vizuri, ukiongea na kusikia. Lakini wale watu wazima na bibi, kwa sababu na bibi alikuwa anaishi pale pale kwa shangazi. Alikuwa analelewa pale kwa shangazi na uzee, walikuwa wanaongea Kilugha. Sasa wanaongea Kichaga yani, ehe, wanaongea Kichaga.
Kichaga.
Titi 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 titi, mimi naangalia.
Uelewi.
Siwaelewi, alafu niko na ile hali ya kuachwa, ninajisikia vibaya, naona mazingira mapya, mama simuoni, ile kikawaida naona what is this by the way. Sasa watu wanaongea lugha zao, lakini mabinamu wale walikuwa wanaongea Kiswahili.
Kiswahili.
Ehe, twende ukaoge, nikaenda nikaoga. Uje ule chakula, nikaenda kula chakula. Sasa bibi alikuwa anaongea Kiswahili lakini cha utata. So unajua kuna wabibi wengine ambao wanaongea Kiswahili kimenyooka kulingana na mazingira, lakini kuna wengine wanaongea Kiswahili kingine huwezi kukisikia hata kama wewe umesoma Kiswahili, yani kitakupa tu itilafu.
Sasa bibi akawa anafosi nile chakula cha asili cha pale.
Mm.
Walipika chakula kinachanganywa na maharage na magadi. Ni kitu ambacho mimi sijawahi kukiona.
Kinaitwaje au kufahamu mpaka sasa hizi?
Kinaitwa mtango, nakumbuka.
Mtango.
Ehe.
Ndio.
Sasa kile chakula kilivyoletwa pale, bibi akawa anasema kama ni mjukuu wangu kweli, hale kwanza hicho chakula. Sasa na hicho chakula kilivyokuwa, mimi kwa kukiona tu muonekano nilijua ni maharage yamechanganywa. Kwa hiyo mimi nilikaa pale nikingojea kitu nyingine yani.
Mm.
Sikujua kama ile ndio imekamilika inatakiwa kufanyaje kuliwa. Nilikuwa nangojea kitu kingine. Sasa nilivyoangalia watu wengine wanakula na mimi nikachukua spoons nikaanza kufanyaje kula. Sio kibaya tuseme, na sio kibaya, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza kikaanza kunishinda.
Mm.
Kilivyoanza kunishinda, bibi akawa anasema neno moja, nakumbuka nililishika sana. Alikuwa anasema huyu si mtoto wetu, huyu ni kiasaka, huyu kiasaka.
Kiasaka hii alikuwa akimaanisha nini?
Yani kama sijui mtoto wa porini, yani kama sio mtoto wa damu yetu, yani mtu wa sehemu ya mbali, sio mtu wetu yani.
Mm.
Bibi akawa anaongea yale maneno, anaongea yale maneno. Shangazi akawa anasema hapana, mbona amemfanania babake? Lakini bibi akawa anaongea, mimi siko concentrate. Kikanishinda sasa. Nikaona tu nimwambie bibi nataka kwenda kulala. Uoga kwanza kukaa na bibi. Si unajua mazingira. Uoga kwanza.
Na wanakuwa wanakushangaa sana.
Ehe, yani watu paka awali wananiangalia. Babu mwenyewe ananiangalia, bibi mwenyewe ananiangalia, ndugu wanaongezeka kuja. Yaani pale tulikuta watu wachache, lakini ndugu mara huyu baba mdogo, yani watu hivi mara majirani, yani nduru nduru zinapigwa huko, mtoto wa watu.
Wanakuja kukushangaa.
Ule baba kumbe ana mtoto mwingine. Yani hawakuwa wananichanga labda vile nilivyo. Ile story ya kwamba huyu baba ana familia lakini kumbe ana mtoto mwingine. Kwa hiyo nilikuwa ni kitu ambacho kilifanya kila mtu anatamani kumuona huyo mtoto ni wa wapi, yupoje, ni nani.
Ni nani?
So ikawa hivyo. Watu wengine wanataka wapate taarifa kwenda kumpelekea ule mke wake sasa mkubwa kwamba mtoto ameshafika, yupo hivi, yupo hivi. Basi ule uoga ukanichanganya mimi, nikaona nikalala. Kesho yake baba akaniambia, akaja asubuhi sana hata hakuja kucha. Akaja akaniambia jana ulilalaje? Nikamwambia vizuri, hakuna kitu kiliharibika, niko poa sana. Hivi akaniambia sasa leo tunaenda kukuonesha mama yako na ndugu zako wengine.
Mm.
Nikamwambia sawa. Tukafika pale, nikaingizwa ndani, wale kaka zangu na dada zangu wakaitwa.
Mm.
Wakaja sebuleni, baba akawa anasema kama ambavyo nilikuwa nawaambia kwamba kuna ndugu yenu na kama ambavyo niliwatambulisha ndugu zenu wengine ambao wako Dar es Salaam. Kumbe apart of wale watoto ambao walikuwa pale, baba pia alikuwa na watoto wengine Dar es Salaam. Wakubwa, yani kama wale wa pale nyumbani ambao ni walikuwa au pia wana mama yao mwingine.
Nao pia nao wana mama mwingine. Kwa mama walikuwa watatu.
Ehe. Basi akanitambulisha pale, hawa ni ndugu zako, ni dada zako, ni kaka zako. Alafu kuna wengine wapo Dar es Salaam wanafika siku ya Alhamisi wanafika siku ya Jumatatu kama sijakosea.
Mm.
Nikatambuana pale, yule mama akanifurahia, hakunikasirikia. Akanifurahia, karibu nyumbani, hapa ndio kwa mama yako, usijisikie vibaya, chochote unachotaka utaambia dada yako, ujisikie amani.
Mm.
Kwa muonekano wa pale nilipapenda. Sasa si unajua na akili za utoto. Kule niliingizwa nyumba ya nyasi, sijui nyumba ipoje. Sasa ehe, nyumba za asili.
Kwa shangazi kule.
Sikupafurahia, niliona yani hiki nini mazingira. Sasa huku kwa baba nilikuta hakuko tofauti sana na nilikotoka.
Sio loko sana.
Ehe, yani hakuko tofauti na nyumbani nilipozoea mazingira ya nyumbani. Na kule wote walikuwa wanaongea Kiswahili. Yani kila mtu kitu anaongea anafanyaje?
Ni Kiswahili.
Namsikia namuelewa. Ma alikuwa anaongea sometimes Kiingereza namsikia. Yani nikaona yes, hawa watu tutaenda, tutaongea vizuri.
Tunaendana.
Nikaoga tukala kama kawaida, jioni nikafurahi, nikalala na sister na dada zangu, walikuwa wananifurahia, yani wananipigia story.
Yaani kule sasa ndo furaha ikawa kubwa zaidi.
Ehe, sasa huko nikaona huku kuna kalika, lakini sio kule.
Sio kwa anti kule.
Sio kwa anti, hapa hapa kweli tunakaa. Sasa na kitu ambacho kilikuwa kina, yani mimi nilikuwa naona exactly namfanania dadangu sana.
Mm.
Yani nilikuwa Yaani mpaka wakawa wananishangaa, niambia mbona mimi nakufanania wewe? Ananiambia hata mimi nashangaa nakufanania wewe na wewe dada yangu tunafanana vibaya. Basi usiku ananiambia tuambie Nairobi kukoje. Si unajua ni watu wanakufanya una feel upo comfortable. Na mimi nawaambia hivi. Sasa nikiwadisia kule kwa shangazi kitu nimekula, yani it was funny, tuna enjoy. Kaka zangu hawakulala chumbani kwao, walikuja kule kule kwa dada. Tupo wote tunakaa kitandani, yani it was funny. Kulikuwa kuna video, sasa hivi walikuwa wanaiita video TV.
Yeah.
Tukaenda kuwaona video. Very good, very nini, mama anakuja anaongea, unajisikiaje? Yani nika feel good sana. Basi tukawasubiria wale ndugu zangu wengine wakaja. Walivyokuja na wenyewe nikatambulishwa. Walikuja dada zangu wawili na kakaangu mmoja. Na pale nyumbani palikuwa pana kaka zangu wanne na dada mmoja.
Jumla mlikuwa wangapi?
Tulikuwa 9.
9.
Ehe,
Kila mtu na mama yake.
wamama walikuwa wanne. Mimi nilikuwa na mama yangu, kuna mama huyu ambaye ndo mke wake wa ndoa kwa sababu alikuwa ni Mkristo. Hao wengine hawajahalalishwa yani. Kulikuwa kuna huyu mke wake wa ndoa ndo huyo hapo nyumbani, na kulikuwa kuna mama ambaye ana watoto wao wa kike wawili yupo Dar es Salaam, na ule mtoto wa kiume alikuwa na mama yake ambaye naye alikuwa ni mtu wa Dodoma.
Sawa sawa.
Na huyo mama yake naye alishafariki. Huyo kakaangu ambaye mama yake ni mtu wa Dodoma naye alishafariki mama yake.
Dodoma.
Kwa hiyo dada zangu wengine mama yao ndo alikuwa yupo hai na huyu mama wa huku nyumbani.
Sawa.
Wakafika pale kweli wenyewe wakakaribishwa, tukatambulishana. Sasa dada zangu hao walokuja ndo wakazidisha furaha. Yaani hivi hivi kila kitu kikawa kipo vizuri. Huyu anakung'ang'ania njoo nikusuke, huyu njoo nikufanye hivi hivi. So nikaona kumbe kuna kitu nilikuwa nakosa. Kule nimezoea kukaa na mama ambaye mama anakutoa anakupeleka saluni, unasukwa, unarudishwa. Kuna kitu nilikuwa na miss, uchangamfu, nyumba kuwa na watu wengi. Huku ni kuzuri kuliko hata nikaanza sasa kusahau kule niliko.
Hata kule ambako kwa mama sasa.
Ehe. Huku kwa mama kuna kazi. Kwa mama lazima uta wash dish, utafagia, utaosha nguo zako nyepesi, lakini kwa sister imagine mpaka underwear wananioshea. Nikaona huku ndio pakukaa sasa, kule si pakukaa. Huku ndio pazuri. Sasa nikasema hiyo one week, nikamfuata baba nikamwambia one week tuiwache. Hiyo wiki tukae hata wiki mbili hata yani ile kama kesho ndo tunatakiwa shule, mimi nitaenda Nairobi leo. Hiyo one week achana naye. Kwa sababu ya uchangamfu ambao nilikutana nao. Basi wale ndugu zangu walivyokuja kesho yake kulikuwa kunafanyika kitu kama matambiko. Kwa Wachaga kuna matambiko mengi sana kikawaida. Hata kama kuna sehemu wameacha, lakini honestly speaking Wachaga wana matambiko makali sana. Basi wakaitwa wazee. Ilikuwa mchana watu waliandaa vizuri kama kuna sherehe yani, wakapika, wakafanya hivi. Lakini jioni karibia mida ya saa moja moja wakaitwa wazee. Walivyoitwa wazee wale wakaja, yani wababu na wabibi wakawa wamepika pika, wamechinja, wanachinja chinja mbuzi na ng'ombe. Alafu wale wabibi wanaletewa damu ipo kwenye kisado, kama kisado hivi, kisado ile. Wakapeleka kwenye nyumba hiyo nyumba kwa kilugha inaitwa mchalo kama sio mchalo. Yaani nyumba si ipo, nyumba imejengwa ya matofali, lakini kuna nyumba nyingine ambayo anakaa kama mbabu iko pembeni hivi ya asili. Kwa wale wabibi wanakaa kule, alafu wale watu wengine si wako huko nje wanachinja mbuzi wanaletea. Baada ya zile damu kuletwa pale, bibi akawaita wale wajukuu wote wa kike.
Bibi yule ambaye alikuwa kule kwa shangazi.
Ehe, alikuja na yeye pale asubuhi.
Ah, okay.
Kwa hiyo wajukuu wote wakaitwa. Sasa ndo naona watu wengi, yani unajua naona watu wengi, huyu sijui ndugu wa wapi, mtoto wa baba mdogo.
Ni familia sasa, ukoo sasa.
Ehe, wote ukaitwa, sijui mtoto wa shangazi, huyu sijui mtoto wa nani. Ndugu wa upande wa baba peke yake, upande wa mama hawakuwepo. Mama alikuwa tu na wake za baba wadogo, sijui ni nini, wanapika pika, wanaendelea na shughuli zake. Basi tukaitwa, tukaketishwa chini kwenye hiyo nyumba anaokuambia ya asili. Sasa nahisi wenyewe walikuwa wanajua kinachokuaga kinaendelea pale, lakini mimi nilikuwa nangoja kuona nini kinafanyaje kinaendelea. Sasa dadangu akawa ananiambia usiogope wewe, kunywa.
Unywe hiyo damu.
Ehe, zilikuwa zimewekwa kwenye kama vibakuli vya mbao.
Vibakuli fulani hivi ambao huku kina mshikio na huku kina mshikio, yani kipo kama ehe.
Ni vitu vya asili sana.
Vibakuli vipo vya udongo klasi nini, lakini kwenye hilo swala kulikuwa kuna hivyo vitu vya asili. Kwa hiyo kikakorogwa korogwa kikapekechwa hivi kwenye kile kisadolini.
Ni damu ya ng'ombe pekee.
Ehe, afu kama ilikuwa ina nyama, ilikuwa ina kama nyama hivi.
Nyama ikiwa iko mbichi nayo.
Ehe, hakikupikwa, nilikiona kililetwa tu na mtu mbaba. Yaani mimi kwa uzuri mimi ni mtu nilikuwa mbea mbea, yani nikienda sehemu pageni, hata nikiwa na mama tukienda hata kwa marafiki zake naangalia hiki kimekaaje hichi hivyo. Sasa sijui ni utoto ama nini ilikuwa. So kilivyoletwa pale kikatolewa kwenye kile kisadolini kikamiminwa kwenye chungu. Kilivyomiminiwa kwenye chungu wakawa wanakifanya hivi hao wabibi wanakipekecha wanakipekecha. Wakachukua maziwa mtindi wakamimina kule kidogo. Wakapekecha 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 kikawa kizito wakaweka kwenye hiyo bakuli. Hiyo bakuli sasa inaanza kwa bibi huyu inapita huyu, yani kila mtu anakunywa kidogo, yani ehe, kwa kupokezana inaenda ikanifikia mimi.
Wanakunywa kwa kupokezana.
Sasa ilivyonifikia mimi honestly nilishindwa kwa sababu sijawahi kunywa hicho kitu kabla. Hapo sasa kitu kingine nahisi ni kinyando kilinifanya nikashindwa kwa sababu unakunywa alafu unaingiza kidole unatafuta nyama yako unakula. Yaani nikaona hakiki ni nini?
Na watu wameanza kule. Na inaanza kwa formula ipi? Mkubwa zaidi anayemfuata anayemfuata.
Ehe, yani kuna bibi kazeeka sana.
Kwa wewe unaweza
Kuna mwingine hajazeeka sana. Kuna mwingine, kuna mwingine, kuna wamama, kuna wamama, kuna wamama.
kwa wewe kwa umri wako ulikopo yani ni wa mwisho mwisho sana.
Ehe, alafu naona kama watu wananawa kwenye ile damu so.
Watu
Nikawa sijaelewa kabisa. Dada akawa ananiambia tena huyu dada ambaye alikuja da, huyo ndo tulipatana ima. Wale niliowakuta pale, yani nilikuwa nahamisha upendo. Nikikuzoea leo sana akija mtu mwingine naachana na wewe namzoea mtu mwingine. Sasa hao wale dada wengine si wamekulia pale pale, lakini hao wawili mmoja ndo kama umri ulikuwa hatujaachana sana. Kwa sababu ilikuwa hapo kwenye kuzaliwa kote ni yeye alafu ndo mimi, yani ukituweka kwa size umri ni yeye alafu mimi, kwa hiyo tukapatana. Akaniambia mimi hichi kitu sikipendi lakini mimi nakunywa. Kikamfikia yeye sasa, akanywa akaingiza mkono akatoa nyama kanifikia mimi.
akitoa nyama ile anakula ikiwa vile vile mbichi.
Unakunywa ile damu alafu unaingiza vidole unatoa nyama unakula. Akafanya hivyo. Mimi kilivyonifikia mimi nikaona sio swala gumu. Mimi nitakiweka tu hapa mdomoni ila nyama sichukui. Nilivyoanza kurudisha sasa, kurudisha kile kibakuli kabla sijala nyama, wale wabibi wakaanza kuongea kilugha na wale watu wengine, kula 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 kula, yani watu wakawa yani unajua ile kufosi, kula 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 kula.
Wanakuzonga sasa.
Dada akawa ananifinya kwa huku chini, yani nile. Mimi nikaelewa kwamba anamaanisha nifanyeje, nile. Sasa ni kila wale wabibi wameishaongea sana, kelele zimeisha kuwa nyingi mpaka wale